Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, leo tena tujifunze mambo yanayohusiana na nyota. Leo tujifunze kuhusiana na uzushi unaohusiana na elimu ya nyota. Elimu ya nyota imeonekana kidogo kama ni uzushi kulingana na sasa tunavyosoma elimu ya nyota. Tupo wasomaji wengi sana wa elimu ya nyota, na mimi na sibezi elimu ya mtu, lakini ni katika kuelimishana zaidi au katika kufahamu kile ambacho nakifahamu ili niweze kuwafahamisha na wenzangu. Kwa sasa kuna usomaji wa elimu ya nyota wa namna kama tatu. Namna tatu kwamba kuna tunaosoma kwa kuangalia vitabu vya Kiarabu, yani vitabu vilivyotoka huko Mashariki ya Kati. Kuna tunaosoma pia kwa kuangalia vitabu vya wazungu, tunaita hivyo sisi Kiswahili, vitabu vya wazungu au makala za wazungu. Lakini pia kuna usomaji wa nyota wa asili ambao huu wanaotumia hasa wale watu wengi ambao wanatumia nyota kwa vitendo, wanatumia nyota katika mambo yao au katika maisha yao. Na kama ilivyo elimu ya nyota inahusiana na mahusiano kati ya maisha yako wewe na ulimwengu. Sasa ulimwengu una vitu vingi sana. Ulimwengu una hizo sayari, ulimwengu una nguvu nne, nguvu kubwa nne, kwa maana ya kuna nguvu ya moto, kuna nguvu ya udongo, kuna nguvu ya upepo na kuna nguvu ya maji. Sasa elimu ya nyota iko hapo kwamba wewe binadamu unahusiana vipi na hizo nguvu, ama wengine wanaita universe kwa maana ya ulimwengu. Sasa elimu ya nyota ipo kinamna hiyo kwa sasa, na ninakuwa napata maswali mengi kwamba wengine wanasema sasa mimi kitarehe ni nyota fulani, na wewe unasema kwa jina ni nyota fulani, hivyo namna hiyo wanakuwa wanaelekeza hivyo. Sasa si bezi yoyote ambaye anafahamu yeye, aidha anasoma kupitia hivyo vitabu au makala za kizungu au anayesoma kupitia vitabu. Ninachokisema mimi ni kile ambacho ninaki practice, naita wenyewe ku practice, yani kwamba ambacho ninakifanyia kazi. Kuambiwa tu kwamba wewe nyota yako ni nyota fulani inatawala kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, pengine ukaambiwa na mawe yake, ukaambiwa na baadhi ya vitu vingi tu vinavyohusiana na hiyo nyota, bado haijatosha kukunasua wewe kutoka katika hayo mazingira. Haijatosha kukunasua wewe na mikosi na changamoto ambazo unapitia. Lakini ukifahamu nyota katika hii namna ya tatu, jinsi ambavyo wazee wetu wanatumia, wazee wetu wanatumia. Kwanza, elimu ya nyota siyo ya mzungu peke yake, siyo ya Mwarabu peke yake, kwa sababu elimu hii inahusiana na maisha. Kwa hivyo maisha mimi ninayo, wewe unayo, mzungu anayo, Mwarabu anayo. Nyota hii inahusiana na tunahusiana vipi maisha yetu na universe. Sasa universe ni ya wote. Universe ni ya wote. Hata ukiangalia habari za hizo wanakuambia moon phase, ama zile hatua za mwezi kuanzia unavochomoza mpaka unakwenda kuzama. Wao wamezipa majina, lakini wazee wa zamani walikuwa wanatumia moon phase kwamba kuna kipindi fulani mwezi ukiwa mazingira fulani, basi ni kipindi kibaya, usiwatamkie wenzio maneno mabaya, unaweza ukawatamkia laana ambayo itawasumbua sana. Nakumbuka zamani wakati tunakuwa, wazee wa mila, mwezi ulikuwa ukitoka mnaita mwezi mchanga, basi walikuwa wananena katika yale makabila ambayo walikuwa ni wanapigana vita, kwa sababu historia ya utani ni kwamba ni makabila ambayo yalikuwa mwanzo yalikuwa na vita, baadaye ikaja kuwa ni utani sasa. Kwa hivyo walikuwa wanapeana laana kupitia mwezi mchanga. Kupitia mwezi mchanga. Sasa usomaji wa nyota Upo wa namna hiyo. Kuna huo wa kuangalia makala hizo au kuangalia vitabu mbalimbali, lakini ninachokushauri unaposoma katika hizo makala au katika hivyo vitabu, jitahidi sana kufanya utafiti katika uhalisia. Jitahidi sana kufanya utafiti katika uhalisia. Kama ilivyo msingi wa kitabu ni 20%. Kitabu cha elimu yoyote ile ni 20%. Asilimia inayobaki inabidi wewe sasa uitafute kupitia uhalisia. Kupitia uhalisia, manake yale mambo sasa upractice uone, je, ni kweli yanafanya kazi ama hayafanyi kazi. Uweze kuyaona katika uhalisia kwamba yanafanya kazi ama hayawezi kufanya kazi. Sasa hizi tarehe zipo kukujulisha kwamba misimu ya nyota, kwamba msimu huu ni wa nyota fulani kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii. Msimu huu ni wa nyota fulani. Na ukiweza kujua kwamba msimu huu ni wa nyota fulani, basi unaweza ukakalkuleti ukajua kwamba katika msimu huu, je, sayari gani inapita pale au zipo sayari ngapi zimepita pale, na zile sayari zimeleta ujumbe gani pale katika ile nyota, na sayari zingine ziko wapi katika milango ya nyota hii. Tunaposema milango, wengine wanaita nyumba, wazungu wanaita houses, Waarabu wanaita bait. Ndio hizo hizo tu, lakini tafsiri yake, atakayesema mlango, atakayesema nyumba, zote ni sawa. Cha msingi uelewe ile maana inayozungumziwa pale. Sasa wazee wa zamani walikuwa wanahusika sana na nyota, isipokuwa wao walikuwa hawana majina ya Kizungu au ya Kiarabu kama ambavyo yako leo. Na kwa bahati mbaya sana elimu zao hazikuwekwa katika maandishi, kwa sababu hata leo tu historia ya bara la Afrika kitabu kimeandikwa na mzungu. Kwa hivyo elimu zao hazikuwekwa katika maandishi kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Sababu mojawapo ni sababu ya ukoloni. Kwa hivyo elimu zao hazikuwekwa, lakini walikuwa na elimu kubwa sana ya nyota. Ukiangalia leo Afrika nzima, tunapozungumzia mzimu tukazungumzia kaniki, manake ni nguo nyeusi. Nguo nyeusi ni nguo ya mzimu, na nguo hii kinyota sasa inatawaliwa na nyota ya mbuzi, na nyota ya mbuzi ndio inayohusika na mizimu, ni nyota inayohusika na mambo ya kale. Kwa hivyo mambo ya mizimu ni mambo ya kale. Hii ndio nyota inayohusika na mizimu, na mambo ya mizimu ni mambo ya kale. Kwa hivyo sasa wao walikuwa wana practice hizi nyota au elimu ya nyota pasipo majina hayo ya Kiarabu au majina ya Kizungu au sijui kama kuna majina ya Kichina, walikuwa hawatamki maneno hayo, lakini wao walikuwa wanaenda kivitendo zaidi, kivitendo zaidi. Na ndio maana hata ukiangalia uchawi wa zamani waliokuwa wakiufanya ni kama wanafata nyota. Kwa mfano hili lipo hata sasa hivi, kuna wachawi wanakuja kupuliza katika dirisha lako, wanapuliza uchawi kwenye nyumba yako, sijui kwenye chumba chako, na wakipuliza uchawi ule, basi kama huna Mungu, basi uchawi ule unakufika. Sasa kwa nini wanapuliza? Ni kwa sababu mtawala wa nyumba ni kaa. Tunapozungumzia nyumba kwa maana ya jengo ni kaa, ni nyota ya kaa. Nyota ya kaa ni nyota ya nne. Sayari yake ni mwezi. Hali yake ni hali ya maji. Sasa adui wa maji ni nani? Ni upepo. Adui mmojawapo wa maji ni upepo, japokuwa kuna moto pia, lakini adui mkubwa ni upepo. Nyota kaa ni nyota ya nne. 12 yake ukihesabu kuanzia nyota ya kaa uipate nyota ya 12, unakuta ni nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha ndo 12 yake katika ule mfumo wa nyota 12. Kwa mfano hapa nyota ya kaa ni nyota ya nne, mbili yake itakuwa ni simba, tatu yake itakuwa mashuke, nne yake itakuwa mizani, tano yake itakuwa nge, sita yake itakuwa mshale, saba yake itakuwa mbuzi, nane yake itakuwa ndoo, tisa yake itakuwa samaki, 10 yake itakuwa mbuzi, no, 10 yake itakuwa punda, alafu 11 yake itakuwa ni ndoo, 11 yake itakuwa ni ng'ombe, 12 yake itakuwa ni mapacha. Nyota ya mapacha asili yake ni upepo, na ndio maana wao walikuwa wanapuliza. Anakuja mlangoni au dirishani anapuliza. Na uchawi huu bado unafanya kazi mpaka leo. Bado unafanya kazi. Hili siwezi kulifundisha wazi kwa sababu watu wanaweza wakafanyiana mambo mabaya, lakini walikuwa wakitumia pengine kumhamisha mtu ambaye amekithiri katika maovu, pengine katika mji au katika mtaa, amekithiri kwa maovu, basi kuna vitu vilikuwa vinatafutwa. Unaweza ukamhamisha mtu kwa kutumia ndege tu, ndege mnyama au mbawa ya ndege, ubawa wa ndege, ukaunguzwa, ukachanganywa na vitu vingine, halafu ukaja kupulizwa dirishani kwako wewe, basi hiyo nyumba haitakuwa salama kwako mpaka utahama. Au walikuwa wanatumia matundu ya ndege, vile vitundu vya ndege ambapo ndege alishafika pale, alishataga, akatotoa, akaishi na watoto wake walivyokuwa. Mara nyingi ndege huwa wanaondoka, wanaacha lile tundu likiwa tupu. Sasa lile tundu huwa linaunguzwa, likishaunguzwa siwezi kumalizia vyote, wanachanganya na nini, basi ndo wanakuja kupuliza. Sasa tizama tundu la ndege, maana yake alikuwa anaishi ndege, na maana yake maisha yake asilimia kubwa anategemea upepo ili aweze kuzunguka huku na huku, anategemea upepo, na tundu lile limewekwa juu ya mti. Sasa lile likiunguzwa, likichanganywa na vitu vingine, likipulizwa dirishani kwa manuizi, basi wewe utahama kama ndege yule alivyohama. Na mara nyingi kawaida ya ndege hawakai kwenye tundu moja kwa muda mrefu. Wakitengeneza tundu, maana yake ni kwamba wanataka wafanye kuzaliana. Kwa hivyo akishazaliana, akishatotoa, akishataga, akatotoa, watoto wamekua, basi watoto wanaondoka, wanahama na yeye anahama. Ikifika muda mwingine wa kutaka kutaga, basi anatengeneza tundu upya. Kwa hivyo ukitengenezewa hivyo, wewe utakuwa ni mtu wa kuhama. Japo kuna vitu vya kuchanganya, kwa sababu kuna watu wanaweza wakaiga wakafanyiana mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo wao walikuwa wanatekeleza elimu ya nyota moja kwa moja, kwa kufata ile misingi. Sasa kama hivyo mfano nimekutolea, nyumba inaweza kalogwa kwa kutumia upepo. Sasa upepo mtu anapuliza, anapuliza. Walikuwepo wazee wa zamani Tanga, kama una kesi naye umempeleka hizi mahakama za mwanzo hizi, za kawaida hizi, basi yeye anaweza akaja akapuliza pale na lile jengo likaja kuezuliwa, hakuna shughuli itafanyika pale. Walikuwa wanafanya hivyo, hayo mambo wanapuliza, isipokuwa wanapata dawa ambazo asili ya miti ile au asili ya wanyama wale ni upepo, na wanakuja wanafanyaje? Wanapuliza. Kwa hivyo wakipuliza sasa pale hapakaliki, inakuwa ni mtihani, hapakaliki. Kwa hivyo walikuwa wanafata nyota kwa namna hiyo. Sasa ukisoma kupitia hizo makala, na ikiwa wewe unataka kunasuka na changamoto mbalimbali, huwezi ukayapata majibu kama haya, huwezi ukayapata yanayokwenda moja kwa moja. Itaishia kukueleza hivyo, vaa vitu fulani, vaa vitu fulani. Inawezekana vitu hivyo vikaa vya gharama kubwa sana kwako na huwezi kuvipata, pengine ni madini fulani ya gharama kubwa sana, lakini kumbe iko miti ambayo inaweza ikakusaidia, kwa sababu hata miti imegawanyika kwa kufata nyota. Kwa mfano, miti yote ambayo ina asili ya miba, tena miba mikali, miba ambayo ukiigusa kidogo inakutoa damu, miti hiyo ipo katika nyota ya punda. Miti hiyo ipo katika nyota ya punda. Mfano wa pili, miti mingi ambayo inazaa sana matunda, inazaa sana matunda, miti hiyo ipo katika nyota ya kaa, nyota ya uzazi. Na hata tiba za zamani kwa ajili ya uzazi walikuwa wanachimba ile miti yenye kuzaa sana, miti ya matunda yenye kuzaa sana. Hili lipo katika kila kabila. Kwa hiyo kila kabila lina miti yake ya asili kwa ajili ya dawa za uzazi. Kwa hivyo walikuwa wanafata miti hiyo yenye kuzaa sana, wanachimba mizizi yake inaenda kutibu swala la uzazi. Kwa hivyo pale wanaitafuta nyota ya kaa, kwa sababu nyota ya kaa ndiyo mama wa nyota zote, ndiye anahusika na masuala ya uzazi. Sasa ukienda kutafuta katika hizo makala, hayo huwezi kuyapata. Au katika hivyo vitabu ambavyo tunajua sana nahau, unaweza usielewe au Usipate, kwa sababu yule mwandishi ameandika miti kulingana na jiografia yake. Na ndio maana wengi tunaotumia kitabu hivyo vitabu vya Kiarabu ni kwamba tuna dawa za kununua. Wengi hatuna dawa za kuchimba sisi. Kwa nini? Kwa sababu tumefuata kama ilivyoandikwa kwenye kitabu. Kumbe cha msingi ilitakiwa tujue kwa nini kasema mti fulani. Kwa nini? Kwa tatizo hili. Kwa nini amesema mti fulani? Kwa hiyo lazima ujue kwamba hata miti imegawanyika kulingana na nyota. Kuna miti na asili ya upepo, kuna miti na asili ya moto, kuna miti ina asili ya maji, kuna miti asili yake ni udongo, katika utendaji wa kazi. Kwa hivyo walikuwa wanatafuta miti hiyo ama wanyama kwa sababu hiyo. Na ndio maana ukiona tofauti leo, mtu anaweza akawa amelogwa, amekwenda kwa mtaalamu, amelogwa na vifungo. Aliyemloga hajui Kiingereza wala hajui hicho Kiarabu, kama ambavyo watu wengi wanaamini kwamba basi hizi elimu zote za unyota na uchawi basi zinatoka kwa Waarabu. Lakini yule mtaalamu wake ndo hivyo, lazima atafute elimu kwenye vitabu, ahangaike sana. Lakini mchawi hakuhangaika. Haufikirii kwa nini kwamba uchawi ni mrahisi zaidi kuliko tiba? Kwa sababu mchawi anakwenda moja kwa moja kwenye nguvu ya ulimwengu. Moja kwa moja kwenye nguvu ya ulimwengu. Mchawi habahatishi. Anakwenda moja kwa moja kwenye nguvu ya ulimwengu. Hana bla bla za kutaka kujua sijui longitude, latitude, sijui degrees. Hana huo muda wa kujua hizo. Yeye kafundishwa kwa vitendo moja kwa moja. Na ndio maana wao zinafanya kazi haraka sana. Sasa wewe unaweza kuwa umefuata kwenye makala, sijui kwenye vitabu mbalimbali, umetumia hayo mawe, sijui umetumia nini, hiyo miti wanaita katika majina ya kizungu, lakini unaona bado. Bado mpaka unaona mchawi ile kuloga ni mkubwa. Hapana, yeye amefuata zile miiko au principles za universe kwamba afanyaje. Sasa universe ipo kila mahala, si lazima upate mti uliotoka Uarabuni. Sio lazima upate ua lililotoka Uarabuni ndio likusaidie wewe. Hata hapa hapa Afrika kuna mimea ambayo inawakilisha nyota fulani. Kuna miti ambayo inawakilisha nyota fulani hapa hapa Afrika. Kwa hivyo cha msingi ni kujua mfumo au system inafanyaje kazi. Elimu ya nyota inafanya kazi vipi? Wazee wa zamani, kwa maana wale wachawi wengine, walikuwa wanatumia dawa za kufarakanisha watu au kuwaletea matatizo. Naongea ni kitu kizito, lakini ili kukuelewesha sasa uelewe, yani uanze kudigest vizuri. Kwa nini mchawi anafanikiwa zaidi? Walikuwa wanatumia kwa kabila la kwetu huku kuna kitu kinaitwa fufu. Fufu maana yake ni choo cha binadamu kilichokauka, kiko polini. Anaenda kutafuta polini choo cha binadamu ambacho mtu alijisaidia kikakauka kabisa. Basi anakichukua kile, anatafuta na miti fulani, miti mibaya, basi anachoma kwa kuwanuieni nyie muachane. Ili mfanye nini? Muachane, mfarakane, mgombane, mpate mabalaa, muachane. Sasa elimu iko hapo kwenye hicho alichoenda kukitafuta kinachoitwa fufu. Na kila kabila wana jina lake. Ila kwa huku kwetu tunaita fufu, lakini kila kabila lina jina lake. Sasa hicho choo kimetokana na nyota mbili. Kuna nyota ya mashuke, inasifika sana kwa uchawi, nyota ya mashuke. Kuna nyota ya nge inasifika sana katika mambo mabaya. Sasa utajiuliza, hii nyota ya mashuke imetokaje hapa na nyota ya nge imetokaje hapa? Choo cha binadamu kinatoka tumboni kwenye utumbo. Kinatoka tumboni kwenye utumbo. Kwenye utumbo. Sasa utumbo ni nyota ya mashuke, unatawaliwa na nyota ya mashuke, utumbo. Na ili kitoke lazima kipitie sehemu za siri. Sasa sehemu za siri ni nyota ya nge. Tupu zote, tupu ya mbele na nyuma ni nyota ya nge. Sasa pale wameitumia nyota ya nge. Wao hawakuwa na muda wa kujua kwamba nyota ya nge na blabla zake sijui degree sijui nini, hawakuwa na muda.
Lakini wamekwenda direct kwa vitendo na kinakuwa. Na ni kweli watu wengi wamefarakanishwa sana kwa namna hii. Sasa siwezi kufundisha lote mpaka mwisho kwa sababu watu wanaweza kufanyiana ubaya. Itakuwa ni kitu kibaya sana, ile dhambi itanirudia mimi. Lakini watu wamefanya mambo hayo, pengine kaibiwa mume wake, sijui amefanya hivyo, watu wamefarakana. Kwa hivyo kila uchawi unauona wewe wa zamani ulikuwa unafuata system ya nyota, ila wewe tu ndo haujui kuitafasiri ile system ya nyota. Mfano mwingine, zamani wazee wa zamani walikuwa wanakataza sana watoto wasicheze michezo ya hatari jua linapozama. Jua linapozama watoto hawaruhusiwi kucheza michezo ya hatari kama vile kupanda miti, sijui kurukaruka ovyo. Walikuwa wanakatazwa sana mpaka jua pengine lizame, alafu sasa wanaweza wakacheza. Yaani pale inapopishana mchana na usiku, kwa maana jioni pale, ni muda hatari sana kwa watoto kucheza vibaya au kuchezea michezo ya hatari. Wanachezea kisu au wanachezea kitu chochote cha hatari, ni muda mbaya sana. Kwa nini? Sasa nakupa sababu ya kinyota. Hiyo ni kauli ya wazee wa zamani wasiojua Kiingereza cha longitude na latitude, wasiojua hizo degree, wasiojua hizo nahau, walikataza hivyo. Sasa nakupa wewe sababu ya kinyota ili uweze kuelewa kwa nini walikataa na ili uweze kujua kwamba elimu ya nyota ilitumika hata hapo zamani na hawa wazee wetu wa Kiafrika. Masaa ya kuanzia saa 12:30 jioni jua linapozama, masaa hayo kuna nyota ambazo zinaingia kwa kila siku. Kila siku kuna nyota ambayo inaingia. Kila siku kuna nyota ambayo inaingia. Sasa kwa bahati mbaya, nyota inayoingia muda huo haipatani na nyota ya Simba. Nyota yoyote inayoingia muda huo haipatani na nyota ya Simba. Sasa vinatofautiana. Kuna nyota zingine ni hatari zaidi kwa nyota ya Simba, kuna zingine zina nafuu, na nyota ya Simba inahusika na watoto. Hili wanalikubali wote kwenye hizo makala za Kizungu, sijui hivyo vitabu vya Kiarabu, wanakubali kwamba nyota ya Simba inahusika pia na watoto. Inahusika pia na watoto. Kwa hivyo sasa, katika mida hiyo ya kuzama kwa jua, nyota zinazoingiaga muda huo huwa hazipatani na nyota ya Simba. Sasa nyota ya Simba ni watoto. Maana yake ni kwamba huo muda sio muda mzuri sana kwa watoto. Kwa mfano, inaweza ikaingia nyota ya mbuzi kwa muda huo. Nyota ya mbuzi. Nyota hiyo haipatani na nyota ya Simba. Wanatizamana vibaya katika ile miangaliano. Haipatani. Kwa hivyo mtoto anaweza akapata changamoto. Sasa unaweza kusema mbona kila siku wanacheza na hawapati changamoto? Sasa ukishaambiwa kitu cha msingi wewe ni kuelewa na kukikariri na kufata umakini wake. Manusura ya Mwenyezi Mungu bado iko pale pale, lakini kanuni ya nyota ndio inasema hivyo. Sasa wazee wa zamani walikataza, lakini hawakueleweka kwa sababu hawakuandika kitabu. Hawakueleweka kwa sababu lugha yao haikufika mbali, ni lugha ambayo ni fupi. Ila leo kwa sababu vitabu vimeandikwa katika lugha za Kiarabu, sijui na Kiingereza, kwa sababu ndio lugha ambazo zinaonekana zimefika mbali, basi hiyo sasa ndio itaaminika. Lakini kinyota ni hivyo. Kwa hivyo yako mambo mengi sana, mambo mengi sana. Hata walipokuwa wanatumia elimu ya kuita mvua, walikuwa wanatumia mawe fulani, mawe yale yana asili ya maji. Walikuwa wanatumia mawe hayo na wanatambika kwa kutumia maji. Maana yake ni kwamba wanaita mvua. Mvua ni nini? Mvua ni maji. Kwa hivyo walikuwa wana elimu zao zipo nyingi sana ambazo ukizifuatilia utaweza kuelewa. Sasa hapa walikuwa wanafuata misingi ya nyota. Walikuwa wanafuata misingi ya nyota. Wao haikuwa kufundishana kwa kuambiana majina kwamba hii ni nyota fulani, nyota fulani, hapana. Walikuwa wanafuata ile misingi. Sasa hiyo misingi huwezi kuipata kwenye hivyo vitabu, huwezi kupata kwenye hizo makala.
Watakufafanulia au watakupa tafasiri ambayo itakuacha katikati kwamba nifanye nini? Sielewi nifanye nini. Maanake utajikuta kwamba katika mazingira unaishi wewe utaona kwamba hiyo miti hakuna, hizo dawa hakuna, Hiyo miti ama hizo dawa hakuna, lakini zipo. Zipo. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia hata njia, wanailani njia. Wakiilani njia, wewe ukipita unapata mabalaa. Walikuwa wanailani vipi? Walikuwa mzee anaweza akaenda, wazee wa zamani hao ambao ni wachawi, akajisaidia haja ndogo kwenye njia, na huku akinena maneno yake ya laana juu yako, anakutamka wewe. Sasa kesho ukipita lazima upate changamoto. Maana yake ukivuka pale huko unakokwenda utakutana na balaa au changamoto. Sasa kwa nini amejisaidia haja ndogo? Ndio swali liko hapo. Ina uhusiano gani na elimu ya nyota, ili uweze kuelewa kwamba nyota siyo ya Mwarabu peke yake, nyota siyo ya mwenye kujua nahau na sarufi peke yake. Anapokwenda kujisaidia haja ndogo, anatumia nyota ya nge. Nyota ya nge inatawala sehemu za siri. Anatumia maungo yake kulaani njia. Sasa njia ni mshale. Njia ni nyota ya mshale. Nyota ya mshale ni nyota ya 9. Halafu nyota ya nge ni nyota ya 8. Kwa hivyo sasa adui wa mshale ni nge. 12 ya mshale ni nge. Sasa pale ameenda kutengeneza uadui katika njia, ameenda kuweka laana katika njia. Sasa laana ile kwa kuwa amekukusudia wewe, kwa kukutaja wewe, wengine wanaweza wakapita salama. Lakini wewe aliyekukusudia na kukutaja kwako, ukipita pale itakuwa ni changamoto, utapata mabalaa. Changamoto. Sasa wao walikuwa wanaenda moja kwa moja, moja kwa moja katika utendaji. Sasa leo tunasoma hizo makala, sijui tunasoma hivyo vitabu, lakini sasa kuenda kwenye vitendo ndio inakuwa changamoto. Na wengi tunasoma nyota ili tuweze kujiepusha na mitihani fulani kwa uwezo wetu wa kibinadamu. Kuna suka kutoka kwenye hali fulani kwa uwezo wetu wa kibinadamu, lakini wengi wanajikuta kwamba inakuwa ni ngumu sasa, au wanakuwa hawaelewi kabisa elimu ya nyota, wanaona kama haieleweki. Lakini elimu ya nyota ilikuwepo zamani na mpaka sasa bado ipo, isipokuwa tu kwamba wenzetu wameweza kuweka kwenye vitabu. Sasa kwenye vitabu huwezi ukaweka mambo yote ukafafanua mpaka chini. Ni lazima upate mtu anayetekeleza kwa vitendo, anayetekeleza elimu ya nyota kwa vitendo na tafasiri zake. Kwa vitendo na tafasiri zake. Na ndio maana mchawi ana uwezo mkubwa sana wa kutumia mwili wake kufanya uchawi. Wewe jiulize tu, kwa nini mchawi anasumbua sana? Kwa nini anasumbua sana? Mchawi anasumbua waganga, anasumbua viongozi wa dini, anasumbua watu wenye kufahamu sana dini. Yaani imekuwa ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi, anasumbua kila uchao. Jiulize kwa nini? Mchawi anasumbua kwa sababu ana elimu mbili. Ana elimu ya kujijua yeye ni nani kinyota. Hajafundishwa majina ya nyota, ila yeye ana elimu ya kujijua yeye ni nani. Kwa ninaposema yeye ni nani, kuanzia viungo vyake yeye mpaka viungo vya mnyama na uhusiano na ulimwengu. Anajua kwamba yeye anahusiana vipi na ulimwengu, anahusiana vipi. Kwa hivyo mchawi anaweza akatumia maungo yake, hasa hasa sehemu za siri, maungo yake. Anafanya jambo lolote, anaweza akakalia na makalio yake. Sasa makalio ni sehemu za siri, akanena maneno anayonena yeye au akatia nia anazozitia yeye, anazojua yeye, basi unakuta changamoto ile inakupata. Kama huna Mwenyezi Mungu ama haufanyi ibada, basi changamoto hizo lazima zinakupata. Na kingine kinachowasaidia wachawi ni kwamba wanatumia gepu ambalo sisi tunakosea miongozo ya nyota. Umekosea mwelekeo katika maisha yako, kwamba kutoka hapo ulipozaliwa au kutoka kwenu, huo uelekeo ulioenda unaendana na nyota yako.
Umekosea mwanamke unaishi naye au mwanaume unaishi naye hamuendani kinyota. Umekosea aina ya kazi unayofanya. Sasa hayo magepu ndo ambayo yeye anayatumia kuweza kukusurubu wewe, kuweza kukusurubu. Sasa na wewe anakukuta pia hauna imani na Mwenyezi Mungu ama haufanyi ibada. Kwa hivyo lazima hizo changamoto zinakukuta kwa urahisi sana. Na ndio maana mchawi mambo yake anayoyafanya ni mara moja yanakuwa, kwa sababu anajua siri ya miti kwa vitendo, anajua siri ya mwili wake kwa vitendo, afanyaje kutumia mwili wake. Ndo kama hivyo anaweza akapuliza kwamba hapa anajua unatakiwa uchawi wa upepo wa kupuliza, ndio utaweza ukaharibu nyumba hii, wasielewane, wafarakane, wasijuane. Unatakiwa uchawi wa upepo. Hapa unatakiwa uchawi wa udongo, anajua afanyaje. Hapa unatakiwa uchawi wa maji, anajua afanyaje. Sasa yeye maji atatumia maji ya mwilini mwake, anatumia nyota ya nge, kwa maana atatumia mkojo wake. Na ndio maana hata hao wanaowashaurini kwamba tumia mkojo, sijui kutoa mikosi, kwanza lazima ujue wewe ni nyota gani. Unaweza ukautumia halafu ukawa wewe huendani na nyota ya nge, badala ya kutoa mikosi ukawa unajiroga wewe mwenyewe. Kwa hivyo cha kwanza ufahamu sana nyota. Chochote unachotaka kutumia, aidha umeshauriwa kwamba tumia mkojo sijui nini, kwanza uangalie na nyota yako inaendana na nyota ya nge. Kama haiendani basi itakuwa changamoto. Labda kama inawasaidia kwa hao ambao wanaendana. Japo mimi sishauri, kwa sababu huna haja ya kutumia mkojo. Dawa zingine zipo nyingi sana ambazo unaweza ukatumia na zina uwezo wa kufanya kazi kubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndiyo tofauti ya usomaji wa nyota kwa kufata hizo makala au kwa kufata hivyo vitabu tunavyovisoma vya Kiarabu. Tofauti yake ndo iko hapo. Kwa mfano, utakutana kwa wale tunaosoma vitabu hivyo sasa, unakutana na talasimu. Unaambiwa talasimu hii inahusiana na masuala ya mahaba au mapenzi. Unaambiwa uandike fi saati zuhura, katika saa ya zuhura. Andika talasimu hii na uichome katika saa ya zuhura. Saa ya zuhura. Sasa katika mfumo wa masaa hata katika vitabu vya kizungu vinaeleza, wanaita wao planetary hours. Inaelezwa vizuri sana kwamba haya masaa yamegawanyika kulingana na sayari. Kila saa linatawaliwa na sayari fulani. Sasa huyu amekwambia uandike katika saa ya zuhura ama uchome katika saa ya zuhura, kwa maana saa ambayo inatawaliwa na sayari ya zuhura. Sasa sayari ya zuhura ina nyota mbili. Kuna nyota ya ng'ombe asili yake udongo, kuna nyota ya mizani asili yake upepo. Sasa hajakufafanulia utumie saa ya zuhura ya ng'ombe ama utumie saa ya zuhura ya nyota ya mizani, kwa sababu ng'ombe na mizani hawaangaliani vizuri. Yawezekana aliyekujia wewe anataka shida hiyo umsaidie katika masuala ya mambo ya mahaba na mapenzi. Yawezekana yeye ni mtu wa nyota ya mizani ambaye jina lake linaanzia na G au S, kina Salumu, kina Salimu, jina lake linaanzia na hivyo, kina Sofia, sijui kina Sala, majina kama hayo. Sasa amekuja anataka umsaidie katika swala la mapenzi, apate mvuto pengine. Na wewe umesoma kwenye kitabu umeambiwa uandike fi saati zuhura. Sasa unatumia zuhura gani? Utatumia zuhura wa mizani au utatumia zuhura wa ng'ombe? Zuhura wa ng'ombe kwa mfano, katika siku ya Ijumaa anaingia asubuhi saa 1. Sasa ukimtibu mtu wa nyota ya mizani siku ya Ijumaa ni siku yake, lakini ukimtibu saa 1 asubuhi au saa 12:30 mpaka saa 1:30 muda huo, ukamtibu mtu wa mizani swala linalohusiana na mapenzi, pale umemloga. Kama unabisha ujaribu uone, pale umemloga, sio umemtibu, umemloga. Tena unaweza ukawa umemletea mabalaa makubwa sana. Na kitabu kimekuambia fi saati zuhura.
Sasa Zuhura ipi? Zuhura ipi? Kuna Zuhura wa ng'ombe na kuna Zuhura wa mizani. Sayari inakuja kubadilika kulingana na masaa. Saa 1 asubuhi haiwezi kafanana na saa 8 hata katika hali ya kawaida. Kwa hivyo siku ya Ijumaa mtawala wa saa 1 asubuhi ni nyota ya ng'ombe, na mtawala wa mchana kwa maana saa 7:30 mpaka saa 8:30 ni nyota ya mizani. Sasa huyu mtu wa nyota ya mizani inabidi umtibu katika saa ya Zuhura ya mizani kwa sababu yeye ni mizani, lakini sio mtibu katika saa ya Zuhura ya siku yoyote ambayo ni saa ya ng'ombe, kwa sababu mizani na ng'ombe wanatizamana vibaya. Ni mwangaliano wa 6 kwa 8, 6 kwa 8. Sasa mwangaliano huu kama umeshawahi kuona video zangu, ni mwangaliano mbaya sana wa mabaraa, na ndio maana huwa ninawashauri watu wa nyota ya mizani, watu wa nyota ya ng'ombe. Hawa wanatoka katika sayari ya Zuhura au wengine wanaita sayari ya Venus. Sayari hii inahusika na wenyewe wanasema beauty, love, upendo, si decoration, urembo, mapenzi. Inahusika na mambo hayo, inahusika na starehe. Lakini kwa mimi huwa nawashauri, pamoja na kuwa mambo haya yanatokana na sayari yao, basi waimarishe yale yaliyo mema, yale ya starehe mbaya wayaache. Kwa mfano, katika starehe kuna starehe nzuri au kuna mambo mazuri. Kujilemba wewe ni jambo zuri, kujidekoreti au kujipendezesha ni jambo zuri, lakini zinaa sio jambo zuri. Ni kweli linatokana na sayari yenu, inahusika na masuala ya mapenzi. Sasa kuzidisha zinaa, ukawa wewe una wanawake wengi, ukawa una wanaume wengi, sio jambo zuri, kwa sababu hayo hayo mapenzi yatakuadhibu vibaya, kwa sababu hamuangaliani vizuri nyinyi wenyewe mnaotoka katika sayari hiyo sayari ya Venus ama Zuhura. Swala lingine ni swala la pombe. Watu wa nyota ya mizani, watu wa nyota ya ng'ombe, kuweni sana makini na pombe, ikiwezekana muiepuke kabisa. Kweli ni starehe inatokana na nyota yenu, lakini ni moja ya starehe ambayo ni mbaya, pombe ama kilevi cha aina yoyote. Sasa hapa kuna pombe, sijui kuna madawa ya kulevya, chochote ambacho kinakutoa akili hakifai kwa wewe mtu wa nyota ya mizani, mtu wa nyota ya ng'ombe na nyota zingine, lakini nyinyi hakifai zaidi. Ni hatari sana kwenu. Ukiwatizama watu wa nyota ya mizani, watu wa nyota ya ng'ombe ambao wameendekeza anasa, utawaona wako ovyo. Walioendekeza ulevi wa kupindukia, utaona wako ovyo. Yawezekana wakawa wanafanya kazi vizuri sana katika hizo sehemu walizopo wao, lakini kwa sababu ya anasa au pombe, basi wamekosa uaminifu kwa watu, au wamekuwa ni watu wa hovyo. Yawezekana wakawa ni watu wakorofi, yawezekana wakashindwa kutekeleza majukumu yao fulani. Ile starehe sasa ikawabeba wao, ikawatawala. Kwa nini hawaangaliani vizuri na ile starehe? Kwa hivyo sasa haya kwenye hizo makala huyapati, au kwenye hivyo vitabu vya nahau na sarfi hupati, haupati. Sasa haya ndio mambo makubwa ambayo yanaangamiza watu, hasa hao nimetolea mfano kama hivyo, watu wa nyota ya mizani na nyota ya ng'ombe. Pombe epukeni, anasa ya kupindukia au pombe epukeni kabisa. Epuka kabisa. Na ndio maana unawakuta ni watu ambao wengi wao, si wote, kuna manusura ya Allah iko pale pale. Manusura ya Mwenyezi Mungu iko pale pale. Kuna ambao wamekutana na matukio ya mapenzi ya ajabu, aidha wamefanya wao matukio ya ajabu yanayohusiana na masuala ya mapenzi, ama wamefanyiwa. Aidha wamefanya wao tukio la ajabu sana, au wamefanyiwa matukio ya ajabu yanayohusiana na mapenzi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wao wenyewe hawaangaliani vizuri. Kwa hivyo wanapaswa wawe makini.
Wanatakiwa waimarishe yale yaliyo mazuri na kuacha yale mabaya, kwa maana starehe mbaya. Sasa starehe mbaya, moja ya starehe mbaya ni zinaa. Moja ya starehe mbaya ni ulevi wa pombe ama ulevi wa madawa ya kulevya. Sasa kama unataka starehe nzuri, vaa vizuri, jipende, jing'arishe. Sasa hizo ndo starehe za kuestablish, yani ndo uzikuze, lakini sio anasa, lakini sio pombe. Ukiwatizama utaona tu. Wapo waliofumaniwa, wapo waliopigwa kwa sababu ya mapenzi, wapo walioingia kituo cha polisi kwa sababu ya mapenzi, wapo walioenda jela kwa sababu ya mapenzi, watu wa BNZ, watu wa S na G wapo. Kesi ya ajabu ajabu tu, lakini hatimaye kwa sababu inahusiana na mapenzi inakuja kumpeleka pabaya. Wengine wamesingizia hata kubaka. Wamesingiziwa. Kwa hivyo ndo maana tunawaasa kwamba wawe makini. Sasa hivyo ndivyo ambavyo nyota inasomwa. Tunasema sisi sijui kitamaduni au kienyeji kwamba inaenda moja kwa moja. Ukiishia kusoma zile makala, basi ufanye na utafiti hicho unachokisoma, je, ni kweli? Mtaani usikisome huo na tutafasiria lugha, kwa sababu kuna wengi nimewaona ni watafasiri, anatoa katika lugha ya Kiingereza anakutafasirieni. Mwingine anatoa katika hiyo lugha ya Kiarabu kwa sababu anajua sana nahau na sarfi, anakutafsiria. Sasa hapo bado hajakusaidia. Lazima akwambie kwamba vitu gani vya kuepuka, mambo gani ya kuepuka kulingana na nyota yako. Na ndio maana sisi kwa asili nyota tunaipata kwa jina lako wewe, jina lililokulea. Umeitwa jina fulani ukiwa bado mtoto mdogo, hauna fahamu, mpaka umepata fahamu unaitika jina lile. Lile ndo jina la nyota yako wewe, ila sio tarehe. Sio tarehe. Tarehe iko pale kukujulisha kwamba huu ni msimu wa nyota fulani. Kama tunavyosema huu ni msimu wa kupanda, huu ni msimu wa kuvuna, huu ni msimu wa maembe, huu ni msimu wa mananasi, msimu ule utakuja utaisha. Huu ni msimu wa vitu fulani. Ule ni msimu wa kukuonyesha kwamba ni msimu wa nyota fulani. Sasa kwanza ujue nyota yako kwa jina, halafu sasa ndo ukatizame hiyo misimu inasemaje, inasemaje kinyota. Sasa wengi wanaosoma hizo makala wanaishia kukusomea kwamba wewe ni nyota fulani, sijui degree fulani, sijui kuna sayari fulani fulani, lakini bado haikusaidii. Haijakutajia wewe utumie mti gani unaoendana na nyota yako wewe. Pengine wakati mwingine huna ulazima sana wa kuvaa hayo madini ya gharama. Na wapo wamevaa hayo madini ya gharama kwa kukosewa nyota zao. Kwa sababu kwa mfano wewe unaweza ukawa ni mtu wa nyota ya punda kwa jina, labda jina lako limeanzia na A au M au Y. Kwa tarehe ukitizama unakuta wewe ni mtu wa nyota ya samaki. Sasa na wao watakuelekeza kwa kufata nyota ya samaki. Maana yake ni kwamba utumie vitu vya nyota ya samaki. Watakuelekeza utumie madini ya nyota ya samaki. Watakuelekeza utumie kito cha nyota ya samaki na mambo yake yote na mafusho na kila kitu. Sasa ukitumia vile unajiloga wewe. Unajiloga wewe. Na kuna swali kwamba kwa nini wanafanikiwa wengine? Kwa sababu hilo ni jibu kwa nini hawafanikiwi. Kuna swali kwamba kwa nini wengine wanafanikiwa hivyo hivyo, wanafatisha tarehe na bado wanafanikiwa, au wanafatisha tarehe wanaona kwamba wana kinachosemwa pale kama kinaendana na wao vile, kama kuna tabia fulani zinaendana na wao, wanahisi kabisa kwamba inawezekana mimi sio nyota ya punda, mimi ni samaki. Au mimi sio nyota ya punda, mimi ni nyota ya nge. Sasa nataka nikupe kitu kimoja. Kuna nyota ambazo zinafanana baadhi ya tabia, na ipo sababu ya kufanana baadhi ya tabia. Hizo nyota zinatoka sayari moja, zinafanana baadhi ya tabia, sio tabia zote, baadhi ya tabia. Kwa mfano, ukichukua nyota ya mapacha ukaichukua na nyota ya mashuke, zinatoka kwenye sayari moja, sayari ya Otaridi. Zinatoka kwenye sayari ya Otaridi, nyota ya mapacha na nyota ya mashuke. Sasa kuna baadhi ya tabia ni common. Kwa mfano, uongeaji, ile charming, kuongea na watu. Watu hawa wa mapacha na watu wa mashuke wote wanaongea sana na watu. Wao ni wanahabari, wanatoka kwenye sayari inayohusiana na habari. Sasa mwanahabari lazima uwe muongeaji. Mwanahabari lazima uwe muongeaji ili uweze kuwapa watu habari, ili uweze kupata habari kutoka kwa watu. Lakini pia watu hawa wanafanana tabia moja ya hasira. Watu wa nyota ya mapacha wanaweza wakafanana hasira na watu wa nyota ya mashuke. Japo wanaweza wakazidiana, mashuke anaweza akawa na hasira zaidi, lakini hata mapacha ana hasira kali. Kwa nini? Kwa sababu sayari yao inahusika na kuadabisha pia. Ndio maana ukimkosea mtu wa mashuke na mtu wa mapacha, kama amepanga akupe adhabu, basi atakupa adhabu kubwa sana, kubwa mno ya kukuumiza. Tena watu wa mapacha kama anakupiga mpaka utoke damu ndo ataamini kwamba amekupiga. Ha? Sasa kuna tabia ambazo ni common, wanafanana. Sasa zile tabia zisikuchanganye. Wewe kwa jina ni mapacha, wakakusomea tabia za nyota ya mashuke kwa tarehe, ukajua kabisa sasa mimi ni mashuke. Utakuja kutumia muda wa mashuke, huo muda utakuroga badala ya kukusaidia. Haya tunayosema ndugu zangu, tumeyafanya kwa vitendo, sio tumeishia kusoma tu, yani tumeyafanya kwa vitendo kwamba mashuke amefanyiwa dawa katika muda wa mapacha, amepata changamoto. Aya, ukitizama rangi wanafanana. Mashuke rangi yake ni njano, mapacha rangi yake ni njano. Kinachotofautishwa ni muda. Muda kwamba rangi hiyo ya njano wewe mtu wa mapacha utaitumia katika siku ya Jumatano saa 1 asubuhi. Wewe mtu wa mapacha wa mashuke utatumia katika siku hiyo hiyo ya Jumatano, lakini itakuwa mchana saa 7:30 mpaka saa 8. Sasa ukipishanisha huu muda kwa kuona kwamba mnafanana, utapata hatari kubwa sana. Kwa hivyo nyota nyingi ambazo zinatoka sayari moja zina baadhi ya tabia za kufanana. Kwa mfano, nyota ya ng'ombe na nyota ya mizani wanatoka sayari ya Zuhura, kwa hiyo kuna tabia wanafanana. Nyota ya mshale na nyota ya samaki wanatoka kwenye sayari ya Jupiter au Mushtara, kwa hivyo kuna baadhi ya vitu wanafanana. Nyota ya punda na nyota ya nge wanatoka katika sayari ya Mirikhi au Mars. Kuna baadhi ya vitu wanafanana, lakini hii isikuchanganye. Sasa yawezekana hao wanaosoma hizo makala na kutafasiri, unaweza ukaona kwamba wamekupatia, ni kwa sababu wamesoma karakta au traits za nyota fulani ambayo nyota hiyo ina urafiki na nyota yako au inatoka sayari moja. Mfano mwingine tena, kuna nyota za asili ya maji. Kuna baadhi ya tabia wanafanana nyota zote za asili ya maji, nikimaanisha samaki, nyota ya kaa, nyota ya nge. Hawa kuna baadhi ya vitu wanafanana kwa sababu element yao ni maji. Ni watu wa emotion, emotion wanazo, wanafanana. Nyota za asili ya moto kuna vitu wanafanana. Nyota ya punda, nyota ya simba, nyota ya mshale, kuna vitu wanafanana. Wanaweza wakafanana wepesi na ushapu wa kufanya kazi, kwa sababu katika hizi elementi nne, elementi ya moto ndio moja ya elementi ambayo inatumika kufanya mambo yaende haraka. Moto unatumika kufanya mambo yaende haraka. Kwa hivyo na watu wa nyota za moto, basi na wao unaweza ukawakuta wana baadhi ya tabia za uharaka wa mambo, ila wanazidiana kwamba kuna ambaye atakuwa anahitaji kufanya haraka zaidi na kuna ambaye atakuwa na haraka tofauti na yule wa kwanza.
Wanazidiana. Kwa hivyo kuna nyota za upepo, kuna baadhi ya vitu wanafanana. Sasa kama wanakubahatisha, watakubahatisha kwa namna hiyo. Sasa shida itakuja katika muda, katika saa. Siku utakavyotumia hayo madini na hicho walichokuelekeza katika masaa ambayo siyo ya nyota yako, ndiyo siku ambayo kwako itakuja kuwa ni changamoto. Utajikuta umejiroga. Umejiroga. Sasa kwenye hivyo vitabu, hata hizo kwenye hivyo vitabu vya Kiingereza ambavyo vinaelezea planetary hours, havijaeleza kwamba kuna saa ya samaki, kuna saa ya mshale, kuna saa ya mbuzi, kuna saa ya ndoo, kuna saa ya ng'ombe na kuna saa ya mizani. Havijaeleza. Mi bado sijakiona. Kama kuna mtu ambaye amekiona, basi anaweza akanisaidia kwenye comment. Sasa hapa ndipo ambapo elimu ya nyota inaonekana bla bla, na kama haujashuka chini mpaka kwenye saa, basi huwezi ukaitumia elimu ya nyota kwa umakini zaidi, kwa sababu elimu ya nyota inajumlisha pamoja na saa. Inawezekana kitu kile kile, lakini ukakitumia katika muda ambao hauendani na wewe, muda tofauti, ikageuka ni uchawi. Kwa sababu uchawi ni mabadiliko tu, kile kile kinachotibu ndo hicho hicho kinachoroga. Ndo maana wajuzi wenye kujua chumvi ya mawe inatibu na chumvi ya mawe inaroga. Kinachotofautisha ni muda tu, kwamba muda huu ni mbaya kwa nyota fulani, sasa tunatumia chumvi ya mawe katika kumlani. Muda huu ni mzuri kwa nyota fulani, tunatumia chumvi ya mawe katika kumbariki au kumletea uzuri wa mambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa dawa ni zile zile, ila tofauti ni muda. Mabadiliko yanakuja kwenye muda. Dawa nzuri unaweza ukaitumia ikageuka ikawa uchawi, ikawa ni uchawi. Sasa kwa wewe ndugu yangu unayetaka kujifunza elimu ya nyota, ni vyema ujifunze kwenye hizo makala sawa, kwenye hivyo vitabu sawa, lakini cha msingi nenda chini kwa wale wazee, wale wasiojua Kiingereza, wale wasiojua nahau, wasiojua sarfi, uone wanafanya nini, wanatekeleza vipi, wanatekeleza vipi. Chukulia mfano tu kwamba katika matambiko mengi ya asili, matambiko mengi, peleleza kwenye matambiko, watafanya mambo yote, lakini watafanya lile zoezi la kuzunguka. Aidha wamewasha moto hapo, au wameweka tunguli zao, sijui mikoba yao ya uganga, wanafanya mduara, wanazunguka huku wanaimba nyimbo zao za kimila. Tambiko la kila kabila lazima wazunguke, ni lazima kama wanafanya tambiko wazunguke, aidha wanaozunguka moto au wanazunguka mikoba yao, kwa maana vifurushi vyao vya uganga. Sasa kinachofanyika pale ni kufanya maigizo ya kile kinachofanyika kwenye universe. Sayari zote zinazunguka jua. Ndio huko sasa wewe unaenda kutafuta hizo sijui orbit sijui nini, wewe unaenda kuzitafuta huko, ila wenzio hizo orbit wanazitafutia pale kwenye moto pale, wanazunguka moto. Sasa jua ni moto, ina element ya fire, moto, na pale wamewasha moto. Ndio maana majibu yao ni ya moja kwa moja. Majibu yao ni ya moja kwa moja. Sasa wewe ili kuipata ile nguvu ya jua utaambiwa ukavae madini fulani. Wewe utaambiwa ukavae madini ya dhahabu. Na pengine dhahabu huna uwezo nayo au haipatikani katika eneo lako. Ila wao kimila watazunguka pale eza moto, na wanakuwa wameweka mikoba yao pale kwa pembeni, wanafanya tambiko. Maanake ni kwamba wana match na kinachofanyika kwenye universe. Na ili swala la mzunguko lina maana kubwa sana. Kama wewe unafuatilia elimu ya nyota, basi utagundua vitu vingi duniani vinazalika kutokana na mzunguko. Vitu vingi sana duniani, hata ambavyo tunatengeneza sisi wanadamu. Kuna mashine gani leo ambazo hazina mota? Mashine gani ambazo leo hii hazina mota? Mashine ya kutengeneza kitu fulani au vifaa fulani, yaani lazima kuna somewhere kuna mota.
Yaani kuna mzunguko. Vipando vyetu vina kitu ambacho kinafanya mzunguko fulani, mzunguko fulani unafanyika pale. Vifaa vingi sana vimetengenezwa. Basi kwenye viwanda kuna mashine ambazo zina mota au zina mzunguko fulani. Sasa katika swala la mzunguko kuna kitu kinazalika. Kuna kitu kinazalika. Sasa wao walielewa hiyo, hawakuwa na haja ya kutafuta hiyo dhahabu sijui na bla bla nyingi sana. Wanafanya tambiko lao, wanazunguka hivyo, na ndio maana majibu yao yalikuwa ni ya moja moja kwa moja. Sasa unaposoma hizo nyota katika makala au katika hivyo vitabu, chukua hiyo 20% ipeleke katika vitendo. Yaani kutana na watu sasa, wale wazee wanaotekeleza mambo ya tiba kwa kupitia nyota, wanafanyaje mpaka majibu yao yanakuwa ya haraka au yanakuwa yenye kutimia? Wanafanyaje? Ni kweli wanamtegemea Mwenyezi Mungu, ni kweli, kwa sababu kila mmoja hapa duniani anamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini kuna principle ambazo wanazifata, principle za universe, principle za ulimwengu. Sio kujua tu hizo sijui orbit sijui nini, yani calculation zote hizo utazijua, lakini kwenye kazi itakuwa mtihani, itakuwa mtihani. Sasa inabidi ukae chini, urudi chini. Kuna miti inayowakilisha nyota fulani, kuna ndege kama hivyo wanawakilisha nyota fulani, wadudu wanawakilisha nyota fulani, wanyama wanawakilisha nyota fulani. Kwa mfano, mtu anataka kumloga mtu wa nyota ya mizani, anataka kumloga mtu wa nyota ya mizani. Nyota ya mizani adui yake ni nyota ya mashuke, ndiyo 12 yake. Sasa nyota ya mashuke inatawala kiungo gani katika mwili wa binadamu au mwili wa mnyama? Nyota ya mashuke inatawala utumbo. Sasa mtu atachukua utumbo wa mnyama, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni mnyama gani, na anatafuta mnyama mwenye mambo mabaya mabaya, tabia mbaya mbaya. Basi ule utumbo ndo eza mchanga wako umechotwa, wewe ulikanyaga mtu wa nyota ya mizani, ulikanyaga pahala ukachotwa mchanga wako, ama DNA yako, kwa maana nywele, sijui nyuzi za nguo. Sasa vile vinanenewa jambo, alafu vinaingizwa katika utumbo ule. Ule utumbo unaachwa mpaka uoze, mpaka uoze. Ukishaoza unaenda kutupwa katika kichuguu. Kichuguu ni mashuke. Unaenda kutupwa katika kichuguu ambacho kichuguu ni mashuke. Sasa na ndio maana unakuta baadhi ya dawa za wazee wa zamani wanakuambia kafukia kwenye kichuguu, maana yake wanamtafuta mashuke. Sasa kwenye makala za kizungu hautaona hilo swala la kichuguu, kwamba hii mashuke inahusiana na kichuguu, hautaona. Na hapo ndio utaona kwamba nyota ni bla bla. Sasa walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hivyo hata kumnasua mtu wa nyota ya mizani kisha logo hivyo, kuna namna yake. Kwanza ujue analogwa vipi, halafu ujue unamnasua vipi. Sasa ukishalogwa hivyo utaanza kubehave vibaya, Hautakuwa na maelewano mazuri, utakuwa na uadui mwingi sana, mambo yako yataharibika. Yaani kadiri ule utumbo unavooza, na wewe ndio mambo yako yanazidi kuoza, yanaharibika. Mfano mwingine, mtu anataka kumwangamiza mtu wa nyota labda ya punda. Nyota ya punda madini yake ni chuma, na nyota ya nge madini yake ni chuma, lakini hawaangaliani vizuri. Nyota ya punda asili yake moto, nyota ya nge asili yake ni maji. Sasa hata kwenye hivyo vitabu vya Nahau na Sarfi vimeelekeza kwamba andika katika chuma, talasimu hii andika katika chuma, halafu chuma hicho ukipashe moto. Kinapashwa moto kwa manuizi na kwa dua mbalimbali, na jina la muhusika wa nyota ya punda limeandikwa pale. Baada ya hapo, chuma hicho kinaenda kuzamishwa kwenye maji. Sasa mantiki yake ni nini pale? Chuma Kwenye maji kinapata kutu. Sasa ule uchawi utakwenda taratibu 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 taratibu, kadri ambavyo kile chuma kinazidi kupata kutu, na wewe mtu wa nyota ya punda uliyenenewa pale, na limefanyika swala hilo katika muda wa nge, Jumanne saa 8 mchana. Sasa zitapita siku kadhaa, kile chuma kinazidi kupata kutu taratibu. Kinavyopata kutu, wewe mtu wa nyota ya punda unaanza kubadilika. Mabadiliko ya kwanza ambayo utayaona, utakuwa ni mtu mwenye wasiwasi na hofu, wakati sio kawaida yako. Mtu wa nyota ya punda sio mtu mwenye wasiwasi na hofu. Utajikuta sasa ni mtu ambaye mwenye wasiwasi na hofu. Yaani kama vile simba sasa anaanza kukimbia hadi panya. Utajikuta hivyo. Ni uchawi mbaya sana. Uchawi mbaya sana huu. Sijamalizia baadhi ya mambo kwa sababu watu wanaweza wakafanyiana vitu vibaya. Kwa hivyo sasa walikuwa wao wanafata ile asili. Hawana haja ya kujua hizo OBT sijui nini, hawana haja ya kujua hizo. Lakini walikuwa wanafata na uchawi huo unakuchapa. Kwa hiyo chuma kinaenda kutupwa kwenye maji katika muda wa nge ama hata muda wa samaki, inakuwa kwako ni mtihani. Wanaenda kukulani katika maji, kwa hivyo inakuwa kwako mtihani. Kwa hivyo nyota yoyote inaweza ikapata changamoto au ikafanyiwa changamoto kulingana na nyota hiyo. Sasa hivyo hivyo katika kukuokoa au kukunasua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lazima ufate nyota inasemaje, nyota inataka nini, kwamba lazima umshinde adui yako. Adui yako ni nani? Kuna milango ambayo ni mibaya sana. Nyota ya 4 kwako ni mtihani. Nyota ya 6 kwako ni mtihani. Nyota ya 8 kutoka nyota yako wewe ni mtihani, na nyota ya 10 kutoka kwako wewe ni nyota ya mtihani kwako, na pia nyota ya 12. Sasa nyota hizi zina nyota ambazo zinawashinda wewe, ndio unabidi utumie nyota hizo. Sasa maelezo hayo huwezi ukayapata katika hizo makala za kujua orbit, za kujua sijui longitude, latitude, degree, hauwezi ukayapata hayo. Na lengo kubwa la kusoma nyota ni kwamba sio kujifurahisha, iweze kukusaidia wewe, kwa sababu nyota ni mfumo wa maisha, uweze kukusaidia wewe uweze kunasuka na changamoto ambazo ziko mbele yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunasema Mwenyezi Mungu kwa sababu hizo sayari na nini na kila kitu au mimea utakayoitumia imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ili uweze kunasuka, sasa lazima umpate mtaalamu ambaye anafahamu nyota kwa vitendo, sio kuifahamu nyota kwa kupitia hizo makala au kwa kusoma vitabu peke yake, kama hajafanya utafiti. Kama hakufanya utafiti inakuwa ni mtihani. Na hii ndio tofauti kwamba kwa nini mchawi anafanikiwa zaidi na anasumbua watu sana. Wewe sasa ukianza kutaka kuondokana na ule uchawi, kwako inakuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana. Utaenda hapa utatapeliwa, unaenda hapa unatapeliwa. Ni kwa sababu unawapata watu ambao ni kweli wanaifahamu elimu ya nyota, lakini hawajaifahamu kwa ndani, hawajaifahamu kwa vitendo. Ukiifahamu kwa vitendo, basi huna haja hata ya kununua hayo madini ya gharama ambayo wao wanakwambia. Unaweza ukatumia hizo elementi nne, kwa maana maji, sijui moto, upepo, udongo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vikakusaidia. Unaweza ukatumia baadhi ya miti ikakusaidia, ila kwanza ujue hiyo miti yenye asili ya nyota yako, miti yenye asili ya nyota ambazo zinakusaidia wewe, nyota ambazo kwako ni marafiki. Mchawi anachokifanya, anachukua miti ya nyota ambayo kwako sio marafiki, kwako ni maadui, ndio anatekeleza. Au kiungo cha mnyama ambacho kwako ni adui. Mwili wa binadamu kuanzia juu mpaka chini, viungo vyake vinawakilishwa na nyota fulani. Kila kiungo kinawakilishwa na nyota fulani. Kichwa kinawakilishwa na nyota ya punda. Shingo inawakilishwa na nyota ya ng'ombe. Na hapa kwenye shingo kuna mambo haya mawili ambayo sasa unielewe, haya hayapo kwenye kitabu. Kwenye shingo kuna njia ya chakula. Kwenye shingo pia kuna njia ya hewa, na kuna marufuku kubwa sana iko hapo katikati. Marufuku hiyo ni kwamba chakula kisipite kwenye njia ya hewa. Kama kitapita unapata mtihani, ndio ule wa kupaliwa sasa. Ule mtihani wa kupaliwa. Kwa hivyo kwenye vitabu vyetu wametuambia kwamba shingo inatawaliwa na nyota ya ng'ombe, shingo hii. Sasa kuna baadhi ya watu wamejikuta wanapata maradhi ya shingo, na wao pengine wanashangaa kwamba hii ni nyota ya ng'ombe na mimi sio nyota ya ng'ombe, inakuwaje napata maradhi hayo? Sasa katika shingo kuna njia ya chakula, lakini kuna njia ya hewa, ndio inatoa hewa, unaweza kuongea, unaweza kufanyaje, Lakini njia hiyo ya hewa, maji hayaruhusiwi kupita, chakula hakiruhusiwi kupita. Sasa kwa hiyo kwenye shingo kuna nyota ya ng'ombe, kuna nyota ya mapacha pia. Kuna nyota ya ng'ombe na kuna nyota ya mapacha pia. Sasa nisitoe faida yote mpaka mwisho kwa yule anayehitaji kujua mwili wa binadamu na vile viungo na nyota gani inawakilisha kila kiungo kuanzia ndani mpaka nje, mpaka ngozi. Hii ngozi unayoiona ya mwili inawakilishwa na nyota fulani, na ndio maana kuna baadhi ya watu wanapata sana maradhi yanayohusiana na ngozi. Wanapata sana maradhi yanayohusiana na ngozi. Sasa hata ngozi inawakilishwa na nyota fulani. Mishipa ya fahamu inawakilishwa na nyota fulani. Damu inawakilishwa na nyota fulani. Viungo, maungio ya mwili yanawakilishwa na nyota fulani. Yaani maungio, zile joint zinawakilishwa na nyota fulani. Mapafu yanawakilishwa na nyota fulani. Sasa kwa wewe unayetaka kujua zaidi, basi karibu WhatsApp uweze kulipia kwa ajili ya kuwasaidia wengine bando ili uweze kujua zaidi. Sasa wachawi au waganga wabaya wamekuwa wakitumia baadhi ya viungo vya wanyama katika kuroga watu. Katika kuroga watu. Kwamba anajua kiungo hichi, kama ambavyo nimetolea mfano kwamba utumbo unatawaliwa na nyota ya mashuke. Utumbo. Tumbo la chakula linatawaliwa na nyota ya kaa. Tumbo la uzazi linatawaliwa au kizazi kinatawaliwa na nyota ya kaa pia. Sasa anayetaka kufanya maarifa mabaya anatizama kwamba wewe huendani na nyota fulani, anachukua kiungo cha mnyama yule cha nyota hiyo, anakinenea mambo mabaya na anakipeleka sehemu husika, basi unakuwa umesharogeka. Unakuwa umesharogeka. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo nyota unapaswa uifahamu kiundani zaidi, kiundani zaidi na kiutendaji wa kazi, kwa sababu mimi naamini kila anayesoma elimu ya nyota anataka afahamu ili aweze kujinasua na baadhi ya mambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama utaishia kuisoma na isikusaidie au isi digest tafsiri vizuri mpaka chini ambapo wewe unaweza ukatumia, bado haitakusaidia. Utaishia kutafuta hayo madini ya gharama na pesa hiyo huna, wakati unaweza ukaipata nguvu hiyo hiyo katika baadhi ya miti. Unaweza ukaipata nguvu hiyo hiyo kwa kutumia rangi. Unaweza ukapata nguvu hiyo hiyo kwa kutumia maji au udongo ama upepo ama moto. Sasa unafanyaje? Hapo ni mpaka huo umekaa na wazee wanao practice kwa vitendo, sio wanaosoma hizo makala au wanaotafsiri vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Basi ndugu zangu, mimi nilitaka niondoe uzushi huo ama hiyo sintofahamu iliyopo katikati ya kuhusiana na elimu ya nyota. Watu wengi wamekuwa wakinitafuta lakini wanashindwa kuelewa kwamba mimi kwa tarehe ni nyota fulani, kwa jina ni nyota fulani. Sasa unakuta ukimwambia wewe fata nyota ya jina, anasema lakini mbona kuna baadhi ya mambo wanasema katika nyota ya tarehe, mbona yanahusika na mimi? Sasa anashindwa kujua kwamba Hiyo nyota inayotajwa hapo, kuna baadhi ya tabia inafanana na nyota yake. Kama ambavyo nimesema, kuna baadhi ya nyota za moto zinafanana baadhi ya tabia. Kuna nyota za maji zinafanana baadhi ya tabia. Kuna nyota za udongo zinafanana baadhi ya tabia. Kama ambavyo wao wazungu wanakuambia water sign ni emotional. Kwamba zile nyota za maji ni watu wanaoendeshwa kwa hisia. Sasa katika nyota hizo kuna nyota ya samaki, nyota ya nge na nyota ya kaa. Yupo anayetumia hisia zaidi kuliko wao, ni nyota ya kaa. Ndo ana emotion zaidi kuliko nyota ya nge, kuliko nyota ya samaki. Kwa hivyo lazima ufahamu hivyo ndugu yangu. Kwa wewe unayependa kujua elimu ya nyota, ni elimu nzuri sana. Uijue hasa kiutendaji, ndiyo itaweza kukusaidia kuepukana na baadhi ya changamoto. Elimu ya nyota si kwamba inakuletea utajiri. Utajiri utaletewa kulingana na uwezo wa Allah na kadari ya Allah, lakini tunachokisema ni kwamba unapopunguza changamoto basi unaelekea kuzuri. Sasa elimu ya nyota inakusaidia kuepuka baadhi ya changamoto. Kama hivyo, usiende katika uelekeo ambao sio mzuri kwako. Usioe au kuolewa na mtu ambaye hamwendani kinyota. Usifanye kazi ambayo haiendani na nyota yako. Kwa hivyo ni kwamba unakuwa unapunguza baadhi ya changamoto. Unapopunguza mzigo wa changamoto, basi unaelekea kuzuri kwa uwezo wa Allah. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.